Nikukaribishe mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi. Urusi imefanya shambulio kubwa zaidi la ndege zisizo na rubani dhidi ya mji mkuu wa Ukraine, Kyiv, tangu kuanza kwa vita, ambapo mtu mmoja ameuawa na watu wasiopungua 23 kujeruhiwa. Shambulio hilo limetokea saa chache baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuzungumza kwa simu na rais wa Urusi Vladimir Putin. Mashambulizi hayo yalianza jioni na kuendelea hadi alfajiri, yakiambatana na milio ya ving'ora vya tahadhari, kelele za drones na milipuko mikubwa. Kwa mujibu wa jeshi la anga la Ukraine, jumla ya drones 539 na makombora 11 yalirushwa na Urusi kuelekea maeneo mbalimbali ya Ukraine. Katika jiji la Kyiv, familia nyingi zililazimika kujificha kwenye vituo vya chini vya ardhi vya treni kama hatua ya kujilinda. Moshi mzito ulitanda katikati ya jiji huku huduma za uokoaji zikiendelea katika maeneo yaliyoshambuliwa. Mwili wa mtu mmoja uligunduliwa kwenye kifusi cha moja ya maeneo hayo na majengo kadhaa yakiwemo ya makazi yaliharibiwa vibaya. Shambulio hilo limeacha athari kubwa kwa wakazi wa jiji hilo, ambapo wengi walikusanyika nje ya majengo yao wakikumbwa na huzuni na mshtuko, huku shughuli za kusafisha uharibifu zikiendelea. Drones zilizotumika kwenye mashambulizi hayo ni za aina ya Shahed, teknolojia ya Iran inayotengenezwa sasa na Urusi. Ukraine imelaani shambulio hilo likitaja kuwa la makusudi na kikatili, huku ikihusisha muda wa mashambulizi hayo na taarifa za mazungumzo ya simu kati ya Trump na Putin. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy anatarajiwa kuzungumza na Trump kuhusiana na maendeleo ya vita pamoja na kusitishwa kwa muda kwa msaada wa makombora ya ulinzi wa anga kutoka Marekani. Ukraine imetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuongeza shinikizo la Urusi na kutoa msaada zaidi wa kijeshi, hususan vifaa vya ulinzi wa anga. Katika uchunguzi wa awali, Ukraine imeripoti kugundua kifaa chenye asili ya China ndani ya moja ya drones zilizotumika kushambulia Kyiv. Taarifa hiyo imeibuka muda mfupi baada ya ubalozi mdogo wa China katika jiji la Odessa kupata uharibifu mdogo kufuatia shambulio jingine la anga. Mtazamaji, mashambulizi kati ya Ukraine pamoja na Urusi yanazidi kuendelea kwa hivi sasa, huku hali ikizidi kuwa ya taharuki kubwa karibuni kila muda katika nchi hizi mbili, ambapo mashambulizi yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara. Jiunge na Zone Media kwa taarifa zaidi. Jina langu naitwa Victor Moshi.